Karibuni tena kwenye shene yetu Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona kweli yenye watu hawajue ku magonjwa ya saratani au cancer. Unajua watu mingi sana wanasikia oh cancer, oh mtu fulani anagonjwa cancer, oh hivi vitu vinaleta cancer. Bo watu wanawazaka cancer ni magonjwa moa hivi iko tu sa malaria, cancer iko sa magonjwa moa hivi iko sa magonjwa ya estoma, iko sa magonjwa ya wapi. Lakini cancer haiko vile. Cancer ni magonjwa mingi yenye inakamataka maorgani za mwili za kupishana. Inaweza kuwa cancer ya bongo au ya cerveau, inaweza kuwa cancer ya liziba, inaweza kuwa cancer ya matumbutumbu, inaweza kuwa cancer ya maini, inaweza kuwa cancer ya estoma, inaweza kuwa cancer ya wapi. Na zile cancer zote zinaambukiza, kuko zenye unagonjwaka juu balizikuambukizia, unasikia banakuambukizia virus yenye inaweza kuletea cancer. Kuko zenye unagonjwaka juu ya ginsi unaishi, unakunywa mapombe sana, hausinziake mzuri, unakulaka vitu ya masukari mingi, nyuma ya siku vinakuletea cancer. Unasikia sasa, hivi yote ni cancer zinaletewa na vitu vya kupishana, na njo vile zinatunziwaka mumaniere ya kupishana, kudawa za kupishana. Njo maana unapasha jua cancer, unajua inakamata aye, unajua inatunziwaka aye, namna gani mtu anaweza jilinda, kisha unaishi mzuri bila shida. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ndio mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uklike ku s'abonner, klike ku j'aime, na kama uko na swali andika fasi ya commentaire, tutakuya kujibia. Kitu ya kwanza, batu wanajidanganyaka sana o cancer, kama mtu aisha gonjwa cancer maana anangoa tu ni kukufa. Hapana, ile ilikuwa kama mentalite ya zamani. Unaona, na zamani bon, mpaka na leo kuko watu tu angali na waza. Zamani mtu sasa alikuwa anagonjwa sida, okay, HIV au virus VIH. Mtu sasa alikuwa anagonjwa VIH zamani, sida, balikuwa na waza maana ule tu anangoa tu kukufa. Na njoo vile sasa anasikia sasa mtu aligonjwa cancer, wanawaza manake anangoa kufa. Lakini haiko vile. Vile ilikuwa vitu ya zamani na madawa haziyapatikana. Hizi siku kuko dawa za sida, wanaweza kupatia dawa za VIH na unaendelea ishi mzuri, utakufaka na aksida, utakufa na malaria, utakufa na nyingine magonjwa, lakini ile cancer haiko njo itakuwa. Jua nini? Juu kuko dawa zenye unaweza kamata, banakutunza mzuri na unapona na mpaka unasahau kama kuko siku moja uligonjwa cancer. Kuko dawa zenye wanaweza kupatia, unazikunywa na unaendelea ishi maisha yako, haita perturbe maisha yako. Unakuwa unajua ke unagonjwa sida, hauwezi jikamata ovyo ovyo, lakini unakamata dawa na hakuna mtu mwenye atayuaka kama unagonjwa sida. So hii mentalite sasa ya kuwaza ke mtu mwenye anagonjwa cancer maana yake anangoa kukufa, vile vilikuwa vya zamani. Hii siku tuishaingia mwakati yenye iko evolue, wakati iko develope kwenye dawa zilishapatikana. Lakini kuko watu wengine wanawazaka ke cancer inaletwaka na bulozi. O balimpatia karuho, o balimpatia bulozi na njo ikamtokea mo cancer. Pana, ile ni ma mentalite ya mubarabara, ya watu wenye habakusomaka, ya watu wenye habawazake, habaonake mbali. Cancer haikuwake vile. Cancer hailetiwake na bulozi. No, no. Cancer ni magonjwa yenye inaweza sakisi nilikwambia na mavirus. Virus ya hepatite B, sa ulilala na mwanamke mwenye iko na hepatite B au ulilala na mwanaume mwenye iko na hepatite B anakuambukizia. Sa cancer ya mshingo, sa ulifanya marapport sexuel mkinywa na mtu mwenye iko na virus wanaita human papilloma virus. Hizi zote ni sorte za cancer zinapasha kuambukizia, lakini kuko cancer zingine zenye haziambukiziaki. Mtu mwenye anakunywa pombe sana, hii pombe zinaenda zinaharibisha estoma yake, anagonjwa cancer ya estoma. Unakunywa pombe sana, hii mavichuma vitu gani, hii mapombe vya makali makali vinaenda haribisha fua yako. Hizi pombe azo haziambukizi yake. Juu hakuna mtu atakuambukizia pombe. Na huyu mtu mwenye aligonjwa cancer ya fua au cancer ya maini juu ya kukunywa pombe, au anagonjwa cancer ya estoma juu ya kukunywa pombe, ile cancer haiwezi ambukia mtu.
Okay? Donc una comprendre que unaelewa kama hii cancer kuko sorte mingi za cancer na hizi sorte mingi haziletewake na ulozi. Wewe tuandikie mu commentaire, ulikuwa na hiyo cancer ngapi? Ulikuwa na hiyo sorte ya cancer ngapi? Tuandikie mu commentaire. Kitu ingine yenye unapasha jua seke kuko watu wanasema oh, hapana, unaona kuko watu wako na madawa ziko natunza cancer. Ni nani? Ni association ya watu moya walitoka Amerike, ni ya watu moya walitoka Chine, bako nakuya bako napana madawa za kutunza cancer. Ile yote ni mabongo, wale ni ba escroc wenye wanakuwa bako hata escroquer mafranga zako. Jua nini? Juu généralement hakuna madawa zenye zinatunza kansere zote, hapana. Kanser sa kisi nilikwambia, kanser ya foie inaletewa na hepatite B au inaletewa na kukunya pombe. Kanser ya estomac inaletewa na kukunya pombe au inaweza letewa na ingine mavirus. Kanser ya col, okay? Col ya uterus, okay? Inaweza letewa na human papilloma virus olifa ma rapport sexuel na mtu mwenye anagonjwa. Donc unaona hakuna mtu kanseri ya liziba inaletewa na perturbation ya mahormone zenye haziko kumustari ndio zinaacha unakuwa na cancer muliziba. Donc unaona ke cancer ziko na zinakiaka muforme ya mingi na njo vile gisi ya kuzitunza zinatunziwaka na magonjwa na madawa tofauti. Ule mtu sasa mwenye atasema anatoka Ulaya, anatoka Amerika, anatoka Chine, anakia tunza cancer, anze tunza kwanza kule kwao. Jua kwako kwa watu wenyewe wako na cancer. Alimaliza watu ya kwao, aishamaliza watunza wote, njo anakuya kwako. Donc ile ni escroquerie, banataka kukula franga zako asi batakutunza cancer. Lakini kitu ingine unapasha jua ku cancer na yenye watu mingi abajuake c'est que cancer inakawiaka onyesha masinya. Donc we unaweza kuwa unamaliza miaka 5, miaka 10 na unagonjwa cancer na hauyaonyeshaka hata signe moja. Njo maana hapa ifo unakuwa najua ke ifo unakuwa nafanya check up, check up, check up. Jua nini ifo ufanye check up? Juu jinsi unafanya check up wanakuonea na njo vile unakuko na bahati ya kupona mbele ya wakati. Lakini kama ufanye check up unakuwa unajikalia sa mtoto anaenda kwa mganga bamkosake ma magonjwa, baganga wanapenda franga. Ukienda ko tu batakufanyia tu maexamen jo bakudanganye, bakwambie kitu unagonjwa magonjwa kisha bakukule franga. Okay, wewe unaikala pale unakataa nenda jitunzisha, lakini sa ile cancer itaanza onyesha masinya, itakuisha yala mumwili yote vitakuwa vinakuishia, utakuwa na ngoya sasa kwenda kwa padiri bakumwangie mai ya baraka ya mwisho juu uende mkote ingine ukufe. Donc unaona, acha cheza na maisha yako, acha cheza na maisha yako, kwa nafanya minimum check up mwaka ku mwaka au check up moya ku miezi 6, ujue gisi mwili yako iko atumika, ujue changement zilikuwa mu mwili yako. Hivi njo vinaweza kusaidia kuishi mzuri, unaishi bila kujiletea shida. Lakini ifo najua ke kujipimisha mbele ya wakati njo silaha ya nguvu sana ya kukusaidia kujilinda kanser. Hii haiko hili tu. Kitu ingine unapasha jua c'est que dawa za kanser ziko cher sana, ziko bei kali sana. Okay? Juu dawa za kanser kuko machimiotherapie. Hizi chimiotherapie ni sorte ya madawa yenye inakuwa iko natunza kanser. Hizi dawa zinakuwa cher sana. Lakini kitu ya pili unapasha jua c'est qu'à part radiothérapie, à part chimiothérapie, madawa kuko ingine ma radiothérapie. Hii yote ni madawa yenye iko cher, lakini ya maana haiko kusema ke ile madawa iko cher, ya maana ni juu inakuwa cher lakini inaponeshaka. Ndio maana tunakwambia pali ya kuanza jitayarisha kutunziwa na madawa, sianze jitayarisha, ujilinde, ujilinde pombe, ujilinde vitu ya masukari mingi, usinzie mzuri, ufanye sport, uone kama mwili yako haitaanza tumika mzuri. Lakini ukishaendelea na ile matabia yako ya kukunya mapombe, ya kutosinzia, kushikamata mbaya, njo yenyewe na kukokoteaka ku cancer, kisha unaenda kutana ushafika ku stade ya kugonjwa cancer na una hata franga ya kujitunzisha. Kesho kesho yake unaacha watoto wako ni mayatima, unaacha wazazi yako mu depression. Jua nini? Jua kujikamata mubaya. Donc jua ke cancer iko na madawa, hizi dawa ziko cher.
Na ingine haiko cher tu, zinakuwa na maeffets secondaire ya mingi. Mtu mwenye anagonjwa cancer anaanza kamata dawa, anatapikaka saa yote, anakatika souffle, anagonda, anaisha bien bien. Juu ya nini? Juu ya ile madawa yenye iko nguvu sana. Lakini kia mzuri nyuma ya ile ni juu ile madawa inakuponeshaka na nyuma ya kukamata madawa unaanza ishi maisha yako mzuri mpaka siku tasawaka kama limwa mu maisha yako ushagonjwa cancer. Donc jua kama maisha ya mzuri, kujilinda kunya pombe, kukunya mai mingi, kukula mafruits, kukula malégumes, kukula mboga, njo vinaweza kusaidia, vinasaidia mwili wako kutumika mzuri na vinakulinda ile cancer ya saa yote. Lakini jua ingine, cancer haikamatake mwili tu, inakamataka na roho yako. Jua nini inakamata na roho yako? Ni juu hii cancer inakudémoralisaka, inachaka ujiulize mtu mwenye anakamata anagonjwa cancer anakuwa déprimé sana, anapoteza confiance, anajiuliza kama maisha yake naishia pale. Mpaka saa hii cancer inaweza kuperturber we wote, juu ya gisi unagondaka, juu ya gisi unatapika saa yote, juu ya gisi uko unagombana nayo, mpaka saa inaharibisha maisha yako. Lakini kitu ya mzuri ya kujua c'est que kama uko na marafiki wanakuwa karibu yako, wanakusaidia na unakunywa dawa mzuri, unaendelesha kufuatisha conseil na mashauri za baganga, binaishaka na unapona bien bila shida. Kama ulikuwa na swali, andika kwenye commentaire, tutakuwa kujibia. Et à très bientôt. Kwaherini.